Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ninakukaribisha mno. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unaona hii channel, karibu mno. Na kama ni mara yako nyingine unarejea, basi karibu sana na asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Leo nataka kuzungumzia mbinu kadhaa ambazo zitaweza kukuwezesha kujitofautisha, iwe ni katika biashara yako, iwe ni katika kazi yako yoyote ya maendeleo, lakini iwe ni katika kazi ya kuajiriwa na kadhalika. Chochote ambacho umeamua kukishika kukifanya ambacho kinakuletea maendeleo, kuna namna ambayo unaweza ukajitofautisha na wengine na ikakufanya kwa kujitofautisha huko ukaweza kuongeza tija katika kuweza kujiletea mafanikio. Kitu cha kwanza ni lazima kufanya kazi kwa bidii. Hiyo haipingiki. Mara nyingi naongelea hicho kitu, lakini lazima niendelee kusisitiza tena, kwa sababu wengi tunafikiria kwamba mafanikio yanaweza yakaja hivi hivi tu, labda kwa mbinu za kiujanja ujanja au kwa hivi na hivi, tukaweza tukajikuta tu tumeamka tumefanikiwa, kitu ambacho sio ukweli. Uhalisia ni kwamba ni lazima tufanye kazi kwa bidii, lakini katika kufanya kazi kwa bidii, jambo la pili ni lazima tuhakikishe kwamba hatukati tamaa tunapokutana na changamoto. Katika shughuli yoyote ya maendeleo au yoyote ambayo inaweza kumuingizia mtu kipato, ni lazima changamoto haziwezi kukosekana. Utazikwepa changamoto za shughuli hii, utakwenda kukutana nazo kwenye shughuli nyingine ambayo utaamua kuifanya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile changamoto zipo tu. Namna unavyozishughulikia ndivyo ambavyo itakufanya wewe ujitofautishe na watu wengine. Kama wewe kila changamoto ikitokea unaamua kususa, unaamua kuacha tena kuendelea na hilo swala, unaenda kwenye jambo jipya tena, unaanza upya. Manake ni kwamba kila siku utajikuta unaanza, unakuwa na mwanzo mpya ambao hauna kitu ambacho ni endelevu. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujitofautisha ni kuhakikisha kwamba wewe unafanya kwa utofauti na walio wengi. Wewe changamoto zitakapojitokeza, badala ya kutumia hisia kupanic na kuamua kuachana na hicho ulichokuwa unakifanya, hata kama unajua kabisa ni kitu ambacho unakipenda na unajua kilikuwa unalenga kikuletee maendeleo, basi usiamue kususa. Jitofautishe na wale wanaosusa. Wewe ng'ang'ania, angalia kwamba hii changamoto inataka niitatue kwa namna gani. Je, naweza mimi mwenyewe au nahitaji kushirikisha wengine na kadhalika, kwa maana ya ushauri au hata support kwa namna moja au nyingine. Basi unaangalia namna ambayo unaweza ukaitumia katika kuitatua changamoto. Lakini jambo la tatu ninalotaka kushare ambalo linaweza kututofautisha au linaloweza kufanya wewe kujitofautisha, basi ni kuhakikisha kwamba unakuwa consistent. Kwenye hili swala la kuwa consistent, yani unakuwa na mwendelezo wa kitu ambacho umeamua kukifanya. Watu wengi sana tunaruhusu sana kusikiliza maneno ya watu juu ya kile ambacho sisi tumepanga kukifanya. Tunasahau kwamba actually kwanza ni maneno ya watu ya wale ambao wanatukatisha tamaa. Tunaruhusu mitazamo yao wao ndio ambayo iwe na nafasi katika vile ambavyo sisi tunafikiri. Kwa hiyo tunawapa watu wengine nguvu ya kuweza kuamua kuhusiana na sisi na kuhusiana na maendeleo yetu. Na matokeo yake sasa tunashindwa kuwa consistent. Kwa hiyo unashika mradi unakuwa hujiamini, unaanza kufanya hivyo hivyo kwa kusuasua, kwa kuto kujiamini, na mwisho wa siku mtu akijitokeza tu kidogo akakwambia neno ambalo ni negative kwamba yani wewe bado unafanyaga biashara za hivi, hizo biashara hazilipi, hamna mtu aliyewahi kufanya akaweza kufanikiwa. Unajikuta tayari ameshakutoa kwenye reli, unaacha kuendeleza kile kitu ambacho kumbe baada ya muda kidogo kingeweza kukuletea faida, kingeweza kukuletea maendeleo. Kwa hiyo lazima tuwe consistent. Yaani kuwa consistent ni kuling'ang'ania jambo hata kama imekuja dhoruba ya kiasi gani, huliachii. Unasema mimi napambana nalo hili, yani lengo langu mimi naliona lile pale. Sasa hapa katikati nitakutana na mambo mengi, lakini lazima nihakikishe nalishikilia jambo langu mpaka nione pale mwishoni kwamba linaenda kunifikisha wapi, bila kujali nani anasema nini, bila kujali changamoto zinazojitokeza, bila kujali ni nini kinachoendelea hapa katikati ambacho kinaweza kuwa na kila sababu ya kunifanya mimi niweze kuacha kukifanya kile ambacho nilikuwa Nataka kukifanya. Watu wengi tunafeli kwenye hii namba 3, hatui consistent. Ikitokea shida kidogo umeacha, ukibanwa kidogo umeacha, ukiona hujapata faida tu kwa muda mfupi kidogo unaona hii kazi hailipi, huu mradi haulipi. Kumbe wewe ulitakiwa ujikaze hata kwa mwaka mzima tu, una put in the work and then mwisho wa siku matokeo yangeanza kuonekana, na matokeo yakianza kuonekana yanaanza kuwa endelevu kutokana na bidii yako we mwenyewe unayoiweka katika kile unachoamua kukifanya. Lakini namba 4, namna ya kujitofautisha ni kuhakikisha kwamba unapokuwa na jambo lako umeamua kulifanya, basi hakikisha unalisimamia wewe mwenyewe, unajiamini kwamba lile jambo umeliamini na umeamua kwamba unataka kulifanya. Usishirikishe watu wengine ambao wanaweza kuwa na maono tofauti na wewe yale ulionayo. Matokeo yake ukawapa nafasi ya kuamua hatima yako katika namna ambayo sio ya kimaendeleo. Kwa mfano, unashirikisha mtu, bwana mimi nawazo hivi na hivi, uko very excited. Yaani usiwe mtu wa kutaka kupata approval ya watu wengine ili wewe uweze kufanya kitu chako cha maendeleo. Kuna watu wengi sana tuna tabia ya namna hii. Yaani mpaka rafiki yako fulani akupe go ahead, akupe tiki kwamba hilo jambo kweli fresh, hilo jambo kweli fanya, hilo jambo kweli utafanikiwa. Lakini si mara zote tunakutana na watu ambao watatupa tiki. Wengi watatupa kosa kwamba hamna hapo, unaenda kuchemka, utapoteza mtaji, utapoteza hela. Wengine wana ushauri mzuri, lakini wengine anatoa ushauri kutokana na yeye udogo wa fikra yake ulivyo. Mtu ambaye fikra yake ni ndogo hawezi kuwa na mchango kwako wewe ambaye una fikra kubwa. Na saa nyingine vision ya mtu ni ya mtu yeye mwenyewe. Mtu mwingine anaweza hata kama ana nia njema, lakini anaweza akashindwa kuona kwa namna ambavyo wewe unaona katika nafsi yako, katika akili yako na katika namna ambavyo umeplan. Kwa hiyo ukimpa mtu nafasi ya kuwa yeye akikupa go ahead ndio unapata nguvu ya kutekeleza jambo lako, tayari utafeli. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kitofauti ni lazima wewe uwe ni mtu wa kujiamini. Uwe ni mtu ambaye unataka ufanye research yako, ujiridhishe. Unaposhare na mtu ni kwamba unataka tu ajue kwamba na wewe unafanya kitu fulani, lakini sio kwamba yeye ndo akuamulie fanya ama usifanye. Unakuwa tayari umeshafanya maamuzi, unamshirikisha tu afahamu kwamba na wewe unajihusisha labda na mradi fulani, mradi wa kufuga kuku, unajihusisha na biashara ya kuuza magari na kadhalika, ili hata akisema mambo ambayo ni negative kwako yasiweze kuwa na athari ya moja kwa moja kukufanya ushindwe kufanya utekelezaji wa kile ambacho tayari umekiamua. Kuna watu wengi sana they have been talked out of doing kile ambacho walipanga kukifanya kwa sababu tu wanamwamini sana rafiki yao, wanamwamini sana ndugu yao fulani na wanashare naye kila kitu. Lakini ndo kama nilivyosema, unaweza ukashare na mtu akakushauri positively na kwa sababu anauelewa na hilo jambo. Unaweza ukashare na mtu akakushauri negatively kwa makusudi, kwa sababu anajua unakwenda kufanikiwa na yeye ana roho ambayo haiko safi. Kuna mwingine ana nia njema, lakini upeo wake sio mkubwa wa kumwezesha kuona kile ambacho wewe unakiona. Kwa hiyo mwisho wa siku atakushauri tofauti, utakata tamaa, utaona sio kitu ambacho kingeweza kukupa mafanikio, lakini kumbe ndo unakuwa umeacha jambo la muhimu na kubwa katika maisha yako ambalo lingeweza kwenda kuleta mchango mkubwa wa kukuwezesha kupata mafanikio. So hilo ni jambo lingine, lakini jambo lingine ni namna ambavyo wewe unayatazama maisha. Ili uwe wa tofauti ni lazima uwe na mtazamo tofauti juu ya maisha. Kama wewe mtazamo wako ni kwamba maisha ni magumu sana, hakuna namna yoyote nitaweza kufanikiwa, serikali haijatusaidia, serikali haijaweka mazingira wezeshi ya kutuwezesha tuweze kufanikiwa, biashara, kila biashara ni ngumu sana, mambo ya ajira, hakuna ajira, ajira hazipatikani. Yaani wewe unaongea vitu ambavyo ni vya kujikatisha tamaa kila wakati. Kwa maana hiyo hata fikra yako inakuwa mtazamo wake sio chanya, bali ni mtazamo ambao ni negative. Huwezi kuwa na mtazamo ambao ni negative juu ya maisha katika ujumla wake na juu ya mafanikio katika ujumla wake, halafu ukategemea kwamba utakuja kupata mafanikio kwenye maisha. Kwa sababu kila kitu kinaanzia Katika kichwa chako, katika fikra zako, unaonaje? Unafikiriaje? Do you think it is possible to succeed kwenye maisha yako? Do you think there are opportunities ambazo na wewe unaweza ukazifanya au ukazipata na ukaweza kupata mafanikio? Kama kila kitu unaona hakiwezekani, ni kweli hakitawezekana, kwa sababu kwanza hautapata nguvu ya kuweza kufanya utekelezaji wa mambo ya maendeleo, lakini hautaona hata sababu ya kujishughulisha, kwa sababu tayari unaamini kwamba hakuna namna yoyote ambayo wewe una chance ya kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha mtazamo wako uko chanya wakati wote, hata pale ambapo mazingira yanakuwa magumu, lazima ubaki na mtazamo chanya kwamba mazingira magumu huwa yanapita. Kama ambavyo tukiamka ilikuwa asubuhi, sasa hivi ni mchana, baada ya muda itaingia jioni, baadaye itakuja kuwa asubuhi tena. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo hata magumu katika maisha yetu, changamoto katika maisha yetu huwa zinapita. Kwa hiyo unapopitia kwenye changamoto ya aina fulani, basi ndio usigeneralize kuona kwamba mambo yamekuwa magumu. Kuna wakati tulipitia kama dunia nzima kipindi ambacho ni kigumu, katika kipindi ambacho kulikuwa na huu ugonjwa wa COVID. Dunia nzima ilikuwa katika mazingira ambayo ni magumu sana. Watu hawakuweza kufanya biashara. Katika nchi nyingi za wenzetu watu walipoteza kazi, na unapoteza kazi ghafla, kwa sababu huu ugonjwa haukuja na taarifa kama nitakuja na mazingira yatakuwa hivi. Watu wengi walipoteza kazi, wakajikuta ghafla hawana income, hawawezi kutafuta kazi sehemu zingine, kwa sababu hata hizo sehemu zingine nazo zinaendelea kupunguza wafanyakazi kutokana na kushindwa kufanya uzalishaji, kutokana na mazingira ya ugonjwa wa COVID yalivyokuwa. Kwa hiyo wakati wote huo ilikuwa ni wakati mgumu kwa dunia. Sasa wengine walitumia njia mbadala, walikaa chini wakatafakari na kuangalia kuna njia gani zingine mbadala ambazo wanaweza wakazitumia katika kuanza kuingiza kipato, katika kuanza kujiwezesha, katika kufanyaje. Wengine wakafungua akaunti za Instagram, wakaanzisha biashara za online. Kwa hiyo wao wanachofanya ni kutoka na kwenda kutuma hiyo mizigo ili iweze kuwafikia wateja wao, na wakapata mafanikio makubwa sana kiasi kwamba hawakutamani tena kurudi katika kuajiriwa au kurudi katika zile kazi walizokuwa nazo kabla, kwa sababu faida walioipata ilikuwa ni kubwa maradufu kuliko ile mishahara waliokuwa wanapokea. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Katika changamoto ya aina yoyote, katika mazingira magumu yoyote, ni lazima uwe na mtazamo chanya, na ukiwa na mtazamo chanya ndio utaweza kufikiria nje ya box na kuona possibilities zilizopo ambazo zinaweza kukuvusha kutokana na mazingira ya wakati huo. Ninakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho, na kukumbusha nina kitabu changu kipya ambacho kina mawazo zaidi ya 200 ya fursa za biashara na uwekezaji hapa Tanzania, na kiuza kwa shilingi 10,000 tu. Karibu sana ujipatie nakala yako. Taacha namba ya simu hapo kwenye comment ama kwenye description box ili muweze kufanya mawasiliano na kuweza kukipata popote ulipo duniani. Kitabu hiki kinaweza kukufikia. Na mawazo haya sio tu kwamba nimeyaorodhesha, lakini pia nimeyaelezea namna ambavyo unaweza ukayafanyia kazi na namna ambavyo yanaweza kukuletea maendeleo. Asante sana, na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante kwa kutazama.